Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Kwa neema na fadhili zake nimeweza kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu kutoka pande ine umeweza kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe sio kwamba tumetumia ujanja na sio kwamba tulikuwa bora kuwazidi wengine, maana ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Tumepewa taarifa kutoka maeneo tofauti ambapo kuna ndugu warafiki wa kiroho, kuna wengine ambao tumejionea au umejionea kwa uso, umesikia ambao wamepoteza maisha, wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Na wenyewe walitamani kuiona siku ya leo, na wenyewe walipenda waione saa hii, lakini yote natimilika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini swali iko mahali hapa, mimi na wewe ambao tungali hai, basi Mungu ametupa na muda huu na saa hii, tuende mbele zake tuseme asante na tumuombe tena ende utuongoze katika njia yake iliyo sahihi wakati tunaobakiza kuishi hapa ulimwenguni au hapa ugeneni. Karibuni mtoto wa Mungu, tumwambie wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu pekee, kuna Mungu mwingine hajawahi kuwepo. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukikutukuza. Ni kweli wewe ni mtakatifu naishi Baba. Hakuna Mungu mtakatifu kama wewe, hajawahi kuwepo, hata kuwepo hata milele. Na ndio maana tunaitukuza jina lako, maana tumeelewa kulala kuamuka ni kwa neema tu. Sio fedha ningetumia, sio mamlaka, sio akili, sio elimu, sio cheo ili niweze kuiona siku ya leo, ili tuweze kuiona siku ya leo, lakini ni kwa neema na fadhili zako. Na ndio maana tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua, tunaungana na maserafi na makerubi kulitukuza jina lako Jehova Jire, maana wewe ni mtakatifu Baba. Ukainuliwe Mungu, nasi tukashuke, ukaongezeke, nasi tupungue, maana wewe ni mtakatifu. Haleluya! Pokea utukufu na heshima ni vyako Baba. Wewe ni mtakatifu peke yako, maana tumelala na tumeamuka. Kulala kuamuka ni kwa neema na fadhili zako. Hatuna ujanja tungeweza utumia Bwana. Tumeona wengine wamepoteza maisha, tumepewa taarifa au tumejionea kwa macho. Sio kwamba sisi tulikuwa bora, sio kwamba tulikuwa watakatifu kuwazidi, lakini ni yote natimilia kwa mapenzi yako Bwana. Asante Mungu. Na ndio maana katika muda na saa hii basi mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Ninauleta kwanza moyo wangu binafsi Bwana Yesu, naomba nipeleleze, peleleza huduma uliyoweka ndani yangu, peleleza usimama kwangu na kulala kwangu, peleleza kukaa kwangu, peleleza fikiria zangu, mawazo yangu. Ukikuta Bwana sikuwajibika kama vile ungetaka niajibike, naomba niwoshe, nifue, nifinyange. Siweza nikajificha mbele ya uso wako. Unanitambua kulala na kuamuka kwangu, umenifahamu kabla sijazaliwa. Yesu, naomba nifinyange, nikanyange, nifue mahala ambapo kuna gatosi, niwoshe, nitakase, nisafishe, ili niweze niumbie moyo mpya, nifinyange, uniumbie moyo mpya unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Na ndipo nitakuja mbele zako bila kuwa na lawama lolote, ili shetani asipate neno ya kunishitaki, ili nipate kumshitaki kwa ajili ya watoto wako. Asante Bwana Yesu. Nifinyange, nifue kama mfuaji anavyofua nguo, nami nitakuwa salama. Asante kwa matoni ya damu yako Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu Isikuwe na makao ndani ya moyo wangu, niongoze na unifundishe kutenda haki. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninakuja mbele zako, ninamleta msikilizaji wangu ambaye amejinyenyekesha. Mtoto wako wa kiume na kike amekuja mbele zako, anasogelea kiti cha rehema, anakubali kufanya toba na msamaha. Ameona dhambi yake kaandamana naye, anaona anapolala naiona, anaposimama naiona, anapotembea inamtangulia. Na ndio maana amesema amechoka, amesogelea Bwana, ameamuru kufanya toba na msamaha. Maana katika toba na msamaha Bwana utamuumbia moyo mpya, umfanye kiumbe kipya, umfanye mtoto mpya. Bwana ukamuwezeshe, ukamurehemu. Amesogelea kijito cha utakaso, amekubali damu yake iliyomwagika msalabani, amekubali wewe ambao ndio mpatanishi. Bwana ukamurehemu, msafishe, mfyanyange, we ni mfyanyanzi, mfyanyange, muumbie moyo mpya, moyo wa ukutii, moyo wa unyenyekevu, muwezeshe Bwana Yesu. Amekubali kufuata, amekubali kuachana na uovu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu. Na ndio maana muda na saa hii, e Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwa ajili tena wewe uonekane katika huduma yako, ili utukufu na heshima ikurudilie Bwana. Na ndio maana muda na saa hii Bwana, tanda neema juu yangu, achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki. Bwana, karatibu msikilizaji wangu, nyunyuzia midomo yangu ninene kama vile umekusudia ninene. Nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako Bwana, nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, nawe ukatimiza ujumbe wako, ujumbe wako ende kuwafungwa na kuwasaidia watoto wako. Na ndio maana ninakusifungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo ikainua imani yake, ikamjenge upya, ilaweza kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa utaenda kuratibu kipindi hiki, utaenda kuongoza, utaenda kuwa msaada. Asante kwa kila mara wewe ni mwaminifu, na muda na saa hii ninaukabisa huduma hii. Basi ndio maana muda na saa hii katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Ibilisi kasikie na utawala wake wote, hana mamlaka ya kuweza kuizuru huduma hii na kuweza kumzuru msikilizaji wangu. Risaka ramasaka risaka ramasaka rikasako roko sika rimakasaka. Ninafunga na kuteketeza kila mbinu na ujanja na njia zote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyotangulia katika siku ya leo ndiye aliendelea kusema neno ya uponyaji. Maana alisema neno ya uponyaji, alisimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ile ya 53 mstari wa 4, aya ya 4 na 5 na aya 7. Maana ambapo Mungu ambaye anaonesha uponyaji tumeupata wapi? Maana uponyaji umepatikana kwa mwanaye Yesu Kristo, maana aliyejeruhiwa kwa ajili ya dhambi zetu, aliyopigiliwa kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona. Na ndio maana mtumishi wa Mungu aliendelea kusema, kwa nini ungali unalia, unateswa, unalia, unanungunika, unaona kwamba hakuna Mungu, uko kama yatima? Ndiyo maana isema tuna Mungu. Mwambie Yesu akuguse leo, mwambie Yesu akusaidie, mwelekeze ndoa yako, mwelekeze familia yako, mwelekeze shida yako. Wache kubakia katika manunguniko, mwelekeze afya yako, mwambie umekama jana tulivyosema, ikiwa Kristo ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika atakutawala. Ni nani mwingine utakapomwelekea? Maana wewe ndiye umemtegemea, umempa nafasi ya kwanza, hakika naye hata kuachilia kamwe. Alisema niite, Zaburi ya 50 mstari wa 15, niite wakati wa taabu, nami nitauitikia, Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtumishi wa Mungu aliendelea tena kusema mambo mengi zaidi. Lakini tena kabla sijaendelea, ninawakumbushe kwamba kuanzia tarehe uendelee kufanya maandalizi, mtoto wa Mungu, na kuweka mahitaji yako mbele za Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba tarehe 28 Jumatatu hadi Jumatano tutakuwa na mfungo wa shukurani na kumuinuliwa mahitaji Mwenyezi Mungu na kumkabidhi mwezi wa tatu tena. Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka katika Zaburi ya 9 ambayo inasema kwamba nitakushukuru Mungu kwa moyo wangu wote, nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Mtoto wa Mungu, endelea kufanya maandalizi kwa fungu pamoja nami. Ninakuhakikishia kwamba katika mfungo, katika kuomba na kufunga katika ukweli, hakika utaenda kuna uso wa Mungu. Utaona kamba zinakatika, minyororo inakatika na kuta zinaanguka. Hata kuwepo tena, tutamusifu Mungu. Waimbaji wa kusifu na kuabudu watamtukuza tena kwa maombi na kusifu na kuabudu katika siku hizo. Basi mtoto wa Mungu, na ujumbe wale wote na uende mbali na ujumbe wa mtumishi wa Mungu Jesca. Neno la Mungu tutapoweza kusimamia katika siku ya leo inatoa katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 19 hadi wa 22. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Maana Mungu alipenda utimilifu wake wote uwe ndani yake. Kwake vitu vyote vilipatanishwa na Mungu. Na kwa damu yake msalabani akafanya amani na vitu vyote duniani na mbinguni. Hapo kwanza nyinyi pia mulikuwa mbali na Mungu na mulikuwa adui zake kwa sababu ya fikira zenu na matendo yenu maovu. Lakini sasa kwa kifo cha mwanaye aliyeishi hapa duniani, Mungu amewapatanisha naye kusudi awaweke mbele yake mkiwa watakatifu, safi na bila lawama. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja tena utusaidia. Inaungana na neno la mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyosimamia, aliyosema, maana kwa kupigwa kwake Kristu mimi na wewe tumepona. Alijeruhiwa, alipigiliwa msalabani, alidharauliwa, alitemewa mate, mwili wake kufika ukafanana na damu tu, kwa sababu mimi na wewe niweze kupona, na mimi nipone na wewe ukapone. Lengo lake lilomtoa mbinguni ni kwa ajili ya kuiangamiza kazi ya Ibilisi, ila tukomboe katika kutoa katika utume, atutoe katika utume wa dhambi. Haleluya! Na ndio maana maandiko yanatuambia kwamba hapo zamani, hapo kwanza, nyinyi pia mulikuwa mbali na Mungu na mulikuwa adui zake kwa sababu ya fikiria zenu na matendo maovu. Maana wakati tulikuwa tunatenda na kuishi maovu, au wakati binadamu akiwa anaishi katika hali ya uovu, ya dhambi, maana tunakuwa mbali ya Mwenyezi Mungu. Nilisema mara nyingi, uovu, dhambi ndiyo kitenganisho cha binadamu na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana natuelekeza kwamba mimi na wewe wakati tuliokuwa katika hali hiyo, tulikuwa katika hali ya fikiria mbaya, tulikuwa katika hali ya tamaa, tulikuwa katika hali ya uongo, tulikuwa katika hali ya usharati au ya uzinzi au ya wizi. Tulikuwa mbali ya Mwenyezi Mungu, tulikuwa mbali ya utukufu wake. Lakini tunasikia kwamba neni takaposaidia, lakini Lakini sasa kwa kifo cha mwanaye aliyoishi hapa duniani ni nani? Kwa kifo cha Kristo ambaye ameishi hapa duniani, kama katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 unavyoelezea, alivyonyenyekesha akajifanya kama binadamu, alichukua umbo kama wa binadamu. Haleluya! Kwa kifo cha mwanaye aliyoishi hapa duniani, aliyojifanya, aliyojinyenyekesha, alituweka safi kwa damu yake. Na ndio maana tumesikia mtumishi wa Mungu akisema katika kitabu kile cha nabii Isaya 53 ule mstari kwanza mstari wa 4 na ukiendelea hata wa 6, kwa kupigwa kwake mimi na wewe sisi tumepona. Maana yake mimi na wewe tumepona. Na ndio maana kwa kifo cha mwanaye aliyoishi hapa duniani, Mungu amewapatanisha naye kusudi waweke mbele yake mkiwa watakatifu safi na bila rahamu. Maana yake Mungu anataka twende mbele zake tukiwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, bila lawama yoyote au tushitaki. Maana yake ndio maana ninasema hakikisha katika maombi yako kama kuna mshitaki, kama ibilisi kuna neno atakapoenda kukushitakia, inawezekana haujasamehe, ni lazima kushitakia katika neno lile. Haujaacha tamaa, haujaacha uongo, na unaelekea kwenye madhabahu, unaenda kuomba, inakuwa ni bure. Maana ibilisi anashtaki, maombi yake anapakia hapa, anapakia mahali pa unapoombea. Na ndio maana anasema mtaomba, maombi yenu yamekuwa kama kelele, hata mkiomba kwa wingi sitawasikiliza, maana mmeshitakiwa. Na ndio maana siku ya leo, mtoto wa Mungu, ikiwa tunaamini Kristo amekuja kutupatanisha na Mungu, maana ndio mpatanisho kama maandiko yanavyosema, yeye alijitoa. Na ndio anasema kwamba maana Mungu alipenda utimilifu wake wote uwe ndani yake, kwake vitu vyote vimepatanishwa na Mungu. Kwa nani? Kwa Kristo ambaye amekubali kuacha kujifananisha kama binadamu, kujinyenyekesha, kuchukua umbo wa binadamu, kuishi hapa duniani kama binadamu. Na ndiyo kupitia yeye kila kitu kimepatanishwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Inawezekana leo nawe umekuwa kiumbe kipya, au ungali unatembea katika hali ya mabwana, unatumikia mabwana mawili, unatembea katika njia mbili. Maana yake utakuwa na sasa hivi ungali pale, kama ninavyosema hapo kwanza, nyinyi pia mulikuwa mbali na Mungu, utakuwa mbali na Mwenyezi Mungu kama ungali unatumikia mabwana mawili, kama ungali unamsaliti mume wako, ungali unamsaliti mke wako, na unaelekea kanisani na unasema unampenda Mungu, unajificha ndani ya madhehebu, unajificha ndani ya kanisa. Ninakuomba ubadilike, maana Kristo anataka tuende mbele zake tukikuwa tunastahili bila lawama. Na ndio maana maandiko yamesema waziwazi, ametuweka kwa kifo cha mwanaye aliyeishi hapa duniani. Mungu amewapatanisha naye, amewaweka mbele zake wakiwa watakatifu, wakiwa safi bila lawama. Mungu anataka twende mbele zake tukikuwa tunastahili. Haleluya! Leo na ndio maana, kwa sababu gani? Ili atakapokuja wakati wowote akute niko tayari, akute uko tayari. Mimi niko tayari muda na saa hii, wewe uko tayari. Akipiga trumbeta ikilia, tutainuliwa, tutaenda kumwamia Kristu katika wingu. Utaenda kumwamia, utaenda kumpokea. Uko tayari muda na saa hii? Maana Kristo anatuomba tukuwe tayari. Yeye ndio mpatanisho, na mambo mengine atatusaidia. Kwa nini unalia? Kwa nini tunaishi kama hatuna Baba wa mbinguni, hatuna msaada? Wewe binti unanungunika, unaona miaka yake imepita, unaona miaka yako ya kuolewa, unaona imepita muda mrefu, bado hujapata ujazito, haujapata ujazito. Inawezekana ulipromosha mimba na akapita muda mrefu na hujapokea tena mimba nyingine.
Nataka nikwambie kuna Yesu wa Nazareti, kuna ambaye amejitolea, kuna ambaye maandiko yanasema kwamba na kwa damu yake msalabani akafanya amani na vitu vyote duniani na mbinguni. Kwa damu yake, kwa damu ya Kristo, kwa damu ya mwana wa kondoo itaweza kukusaidia ukikubali kumpokea, ukikubali kumpa nafasi ya kwanza, ukikubali ingie ndani ya moyo wako, ukikubali abadilishe maisha yako, atawale maisha yako, atawale huduma yako, atawale kazi zako, atabadilisha kila kitu. Kwa nini unatoa machozi? Yeye ndio mfariji wa ukweli wakati wa tabu, wakati wa furaha, yeye hatuachilie kamwe. Tuna Baba wa mbinguni, tuna Mungu aliyotujali, tuna Mungu aliyotupenda tangu zamani. Maana kwa kumtoa mpatanishi, akamtoa mwanaye, akamwachilia mwanaye wa pekee aje kunikomboa na kukomboa. Kwa nini? Amechukua huzuni zetu. Maana tunavyosikia kama mtumishi wa Mungu alivyosema, amezichukua huzuni zetu. Sijui ni huzuni gani? Huzuni ya shida ndani ya ndoa yako, huzuni ya familia, huzuni ya huduma, huzuni ya maisha, huzuni ya magonjwa, magonjwa ambayo yanakutesa. Mwezi upite bila kuungua, mwezi upite, mwaka, miezi au wiki ipite, kila ndani ya nyumba yako ni magonjwa, ni shida, ni shida, ni matatizo. Lakini amesema kwamba amezichukua huzuni hizo. Huzuni, wacha kunungunika, mukaribie Yesu, mwelekeze Yesu, endelea kumwelekeza, maana katika shida na matatizo hatuna msaada mwingine, hakuna jina lingine tumepewa binadamu, ni jina la Yesu Kristo Nazareti. Ni jina ambalo limejaa utukufu, ni jina ambalo limejaa mamlaka, ni jina yenye nguvu na uwezo, ni jina inayoweza kutawala, ni jina inayobomoa misingi ya kuzimu. Sijui unakubali mtoto wa Mungu siku ya leo, unakubali kumpa maisha Kristo, unakubali kutegemea yeye maishani, kumtegemea na kumwambia sina mwingine, mwambie sina mwingine, huyu atakusaidia. Hatuna mwingine. Nani mwingine anaweza kusaidia? Ni nani mwingine? Kuna wakati baba aweze kusaidia, mama yake aweze tena, kuna wakati ndugu wa rafiki waweze tena, kuna wakati, lakini Yesu yuko tayari uweze kusaidia, hata wakutupe, hata wengine wakutupe, lakini Mungu yupo aweze kusaidia, aweze kukumbatia. Ni Kristo wa Nazareti. Haleluya! Unakubali siku ya leo? Unakubali abadilishe maisha yako? Unakubali kumkabidhi atawale maisha yako? Maana abadilishe maisha yako. Unalia, unaona ni magumu, unaona maisha yako hawezi kubadilika, hauwezi ukapata kazi, hauwezi ukaolewa, hauwezi ukatoka katika utasa. Maana unaona utasa kuna chochote, maana umesahau kama Kristo ana uwezo wa kubadilisha maisha ya binadamu. Yeye ni mfinyanzi, yeye ni muumbaji. Kama Baba ni muumbaji, anaweza kufinyanga upya afya yako, viungo vyako, anaweza kufinyanga na kukufanya kiumbe kipya na kukupa afya. Umelala muda mrefu kitandani, umeona kwamba imekwisha, lakini Kristo anakuwazia mema. Sema naniwazia mema, mwambie naniwazia mema, mwambie ambaye mko pamoja, Kristo anakuwazia mema na nakupenda. Mwambie kama Kristo namupenda na namhitaji na nasikia kilio chake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini unalia? Ninakutangazia Kristo. Sijatangaza jina ya binadamu, siyo jina ya mfalume, siyo jina ya wafalume au ya raisi au ya mkurugenzi mkuu au ya kiongozi fulani, lakini ninakutangazia mfalme wa wafalume. Ninakutangazia ambaye aliyo kwa damu yake, haleluya, kwa damu na kwa damu yake msalabani akafanya amani na vitu vyote duniani na mbinguni. Kwa damu inayomwanguka iliyomwanguka msalabani imefanya amani mbinguni, duniani na mbinguni. Kwa nini? Kwa nini tuishi kama hatuna baba? Kwa nini tuishi kama hatuna Mungu? Mungu wetu yupo. Mungu wetu anatujali. Mungu wetu anatupenda. Rudisha roho tena, rudisha imani tena. Simama kuomba binti uliokuwa unakata tamaa, uliokuwa unafikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji, uliokuwa unafikiria kwenda kutegemea mizizi, uliokuwa unafikiria kwamba na ndipo utaolewa. Mwanaume mwema, mwanamke mwema anatoka kwa Baba, anatoka kwa Mungu. Yeye anasema, tazama ni mimi Mungu, Mungu wa watu wote. Tazama ni kitu gani kinachonishinda? Ukisoma Zaburi ya 24, yeye ni Mungu, dunia na vilimo vyote na wanaoishi katika humo ni mali yake, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Unalia kwa ajili ya kazi, kazi zote ziko chini ya Mwenyezi Mungu. Unalia kwa ajili ya kazi, unalia kwa ajili ya kuolewa, unalia kwa ajili ya mume. Wanaume wote wako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Wanawake wote wako mikononi mwa Mwenyezi Mungu, lakini unakubali kumshirikisha au unachukua maamuzi wewe mwenyewe? Leo vijana hawasikilize tena hata ushauri, hawasikilize ushauri wa wazazi, wanaamuru, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, hamushirikishe Mwenyezi Mungu. Na ndio maana changamoto inaendelea kuonekana ndani ya ndoa. Katika ndoa Ibilisi anaendelea kujiinua, uzinzi umezidi, nyumba zinazidi kuangamia, ndoa zinavunjika kwa sababu ya ukosa ule uaminifu wa kuweza kusikiliza ushauri au na kutenga muda na kumwomba Mwenyezi Mungu na kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu. Heri yule ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Heri yule anayojenga juu ya msingi, juu ya msingi, maana msingi ni Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaamini leo, maana usilie kwa sababu huzuni zako, huzuni zetu tayari Kristo alizipokea, alizichukua. Sijui kama ungane na huzuni. Ikiwa ulikuwa bado hujajua, inawezekana, lakini Kristo anakuambia mukabidhi. Mukabidhi huzuni uko nayo, mukabidhi huzuni kinakutesa, mukabidhi kile kinakuumiza. Badala ya kunungunika, wache kunungunika, mwambie leo niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Nimeiamini damu yako, maana damu yako wewe ambaye uliniokoa, wewe ambaye ulinifia msalabani, ninakuamini, ninaamini wewe utabadilisha maisha yangu. Mwambie kubadilisha maisha yako, na maisha yako yatakuwa salama na utafunguliwa kutoka vifungo. Achana na matamikio. Inawezekana ni matamikio yanayokutesa, anatesa familia yako, imekuwa sababu ya kuporomosha mimba, imekuwa sababu ya magonjwa, imekuwa sababu ya kuandamana na mapepo na majini. Lakini Yesu yuko tayari kuweza kukusaidia. Haleluya! Unakubali? Tunaenda kuomba. Basi tunaenda kuomba ili Mungu akufanya kutengeneze upya. Lakini ninaomba kwanza Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, ninasema asante kwa ajili ya neno hili. Basi ninaomba msikilizaji wangu endelea kumfundisha elewe maana ya kazi ya msalaba, maana ya damu ya Yesu ambaye imefanya amani duniani na mbinguni. Maana kama yeye ndiye aliyotupatanisha, ndiyo kwake kila kitu kimekuwa safi. Ili kwa yule ambaye na mdanasai anaotesewa, aliyokuwa naishi kama hakuna baba, aweze kumtegemea, aweze kumkaribisha, ili aweze kumfanya kiumbe kipya. Asante Roho Mtakatifu, ninaamini kwamba utaenda kufundisha kila mmoja. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Mwambie niguse tena, ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie maana ambapo ulikuwa unalia huzuni, ulikuwa unakosa mtu akuse kabisa, Lakini leo umwambie Kristo, mkabidhi Kristo, iko tayari uzichukua. Mkabidhi huzuni ya magonjwa yako, mkabidhi tabu ya magonjwa, ya shida yako, maisha yako, tatizo kazini, mkabidhi. Na tunaenda kuomba kwa ajili ya mahitaji watoto wa Mungu waliotuma. Tunaomba. Ikiwa we ni mgonjwa, basi utainua mkono wakati tunaposema. Weke mahali kwa ishara ya imani. Kama unaamini Kristo amechukua magonjwa yako na leo ataenda kufutika. Ni vidonda vya tumbo vinakusumbua, ni magonjwa ya mapepo, ataenda kutoweka leo leo. Kama unamwamini, kama unaamini huyu Kristo amechukua huzuni zako, ni shida ndani ya familia yako, kazini, leo itaenda kuwa amani, ataenda kutengeneza, maana yeye ndiye aliyo na amani, anaitwa Shalome ndani ya ndoa yako, ndani ya familia ya wajirani unapoishi. Ni kazi unahitaji, unalia, ni mume, ni mke, kila chochote kinapatikana kwa Baba wa mbinguni. Kama unamwamini, tunaenda kuomba basi, tunawekea mikono. Inawezekana uko hospitalini unanisikia, muwekee mkono. Haijaishi katika hali apumuue tena, anapumulia katika mipira, lakini ninajua Yesu ni mfinyanzi, hatamtengeneza upya. Anaenda kufanyia operation, upasuliwa, wajazito na wengine wote. Inua mkono wewe, weka mkono juu ya tumbo lako ikiwa ni mjazito. Tunainua magonjwa tena ya sugu mbele za Mwenyezi Mungu. Mwambie niguse kwanza. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo nakutukuza. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inaenda kuponya mioyo ya watoto wako, naenda kubadilisha maisha yao. Bwana, ninasema asante, maana umesema kwa damu yako imefanya kila kitu safi iliyomwanguka, kwa damu yake iliyofanya amani duniani na mbinguni, leo ikafanya amani ndani ya msikilizaji wangu, ndani ya baba huyo, mama huyo, binti huyo, kijana huyo anahitaji damu hiyo, anahitaji uguswe na mkono wako Bwana Yesu, mkono wako uliopigiliwa wewe ambaye ni wa mpatanisho, leo ambaye amekubali, ameamuru kuachana na uovu, ameamuru kuachana na tamaa, ameamuru kuachana na uzinzi, ameamuru kuachana na uasherati, ameamuru kuachana na wizi, ameamuru kuachana na uongo, kuachana na kiburi na hasira, kuachana na jaruzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mkoa. Leo naomba ukamuguse. Ameamuru katengeneze maisha yake upya. Ameamuru kuleta moyo wake mbele zako Bwana Yesu, na usinyamanze kimya, usinyamanze kimya, usinyamanze kimya, ukamuguse Bwana Yesu, ukamuumbie moyo mpya, atakuwa salama, ili aweze kuja mbele zako kama neno lake imesema, bila kuwa na lawama. Maana Kristo umetupatanisha tukija mbele zako tukiwa watakatifu na safi bila lawama. Ukamweke salama mtoto wako wa kiume na kike, muda na saa hii anaojiweka salama, ambaye anakubali kuna msaada mwingine, amekubali wewe Kristu, amekubali wewe umefia msalabani, ukamtengeneze. Basi badilisha moyo wake, upe barabata koro tarabata kosariba kisa koromokosika ratarabasa koromokosika ritarabasa koromokosika. Tengeneza moyo upya, tengeneza moyo wake, mumbie moyo mpya, mumbie moyo wa unyenyekevu, mumbie moyo wa utii, moyo wa ujasiri, moyo wa maarifa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mumbie moyo wa uvumilivu, mumbie moyo wa upendo, maana mara ambapo anajipenda. Mumbie moyo wa kutoa, moyo wa utoaje. Bwana weza kutolea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tembelea mmoja baada ya mwingine, tembelea mmoja baada ya mwingine, ukampatanishe, maana alikuwa anateseka, Alikuwa anategemea mizizi, alikuwa anategemea waganga wa kienyeji, alitegemea isiyokuwa Mungu, lakini leo amesikia neno leo. Inawezekana amepokea ujumbe huu, na ujumbe huu ndio itakuwa uponyaji, utakuwa jibu ndani ya maisha yake, na maisha yake anaenda kubadilika. Garabasi koromoko saka ritarabasa koromoko sika ritakasa koromoko saka. Nami ninaamini Bwana atakapolipokea neno lako, utaenda ubadilisha maisha yake, utaenda ubadilisha maisha yake, maisha yake tena ubadilika, maana utakuwa pamoja naye. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mungu wetu. Haleluya. Basi Bwana Yesu, ninawaleta na muda huyu nao, ninawaleta walio wagonjwa, walioinua mahitaji yao, walio na magonjwa sugu. Ninaweza kuwaleta walio hospitalini Bwana, katika muda na sai wako hoi, walio katika muda na sai wanapumulia katika mipira, wale ambaye katika muda na sai Bwana wanangoja kufanyiwa operation, upasuaji, au wameshaanza upasuaji. Bwana usinyamanze kimya. Bwana uhusike na upasuaji huo, husika na upasuaji huo. Naweka mikono ya wadaktari Bwana, maana wewe Bwana Yesu wewe ndio mdaktari wa madaktari, maana wewe ndio muumbaji, maana wewe ndio mfinyanzi. Ninaweka vyombo wanavyoitumia Jehova Jire, ukawawezeshe tena, wafungue Bwana, watie Bwana, ukaweza kuhusika na upasuaji huo katika jina la Yesu. Wewe ni daktari wa madaktari Bwana. Ninafuta Jehova alichokiandaa shetani, ninafuta kwa damu ya Yesu mauti aliyokuwa naweka, lakini natamka uzima, natamka uhai. Bwana gusa, Bwana gusa, gusa tumbo lake, gusa mahali pale, unganisha mishipa yake, unganisha mifupa. Yesu naweza, Yesu naweza. Achilia pumzi zako ndani ya mtoto wako ili aweze kutoka katika upumulia katika mipira rika pasaka ritaka kotara pasaka rimakasaka, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Tenda Baba, endelea kugusa, gusa, tembea hapo katika baada nyingine Bwana, endelea kutembea katika maodi, endelea kutembea odi baada nyingine, gusa, kutana na watoto wako. Angalia kuna ambao hawana hata pesa ya kulipa Jehova, waangalie wanyonge, waangalie wayatima, waangalie wajane walio hospitalini Jehova, ukawaguse Bwana, wanapenda kubakia na ndipo wanalipishwa fedha nyingi, hawataweza upata Jehova. Mungu sinyamanze kimya Jehova, msaada wetu Baba yetu, Mungu wa wanyonge, Mungu wa wajane, mume wa wajane, baba wa watoto wa yatima, baba wa yatima, ukawaguse magonjwa gatoweke katika jina la Yesu. Gusa baba huyo, gusa mama huyo, binti huyo, kijana huyo ambaye ni mdhaifu, ambaye ni mdhaifu wa mwili, magonjwa amemtesa, ambaye tumbo inaumiza, ambaye amepungukiwa na damu, ukamwongezee damu, damu yake ipunguke Jehova Jire. Ongezea damu mtoto huo wako, ongezea Bwana Yesu. Gusa mmoja baada ya mwingine, gusa magonjwa gatoweke, gusa ziwa ya mama huyo, gusa ziwa, gusa kizazi chake, gusa mahali ambapo kuna kansa, gusa mahali ambapo anateswa na kansa, magonjwa ya sugu, magonjwa ya sugu. Yesu hujashindwa. Kansa sio kitu, magonjwa ya kisukari si kitu, presha sio kitu kwako. Ukakaushe, ukakaushe, risika, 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 saka, risika, ramasiko romokosika, risika rabasaka, chini ya msalaba wako Yesu, ninasimamia neno lako, maana umesema kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona, tumepona. Huyo baba kapone, huyo binti kapone, kijana huyo kapone, roho na mwili akapone, roho na mwili, ponya roho na mwili, ponya, gusa mishipa yake, gusa miguu yake Bwana, na uparalizi, aliyo na magonjwa ya uparalizi, aliyo na magonjwa maumivu ndani ya mishipa, ndani ya mifupa yake, naunganisha damu yako Bwana Yesu, ninaachilia damu yako Bwana, unganisha Jehova, shetani akatoweke, Shetani akatoweke katika jina la Yesu. Magonjwa Bwana naotesa, magonjwa ya kishirikina nafuta kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mapepo naponda kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Naangamiza rimakasaka rikasakoromokota. Natamka uzima leo, natamka uzima juu yako babu hospitalini, uliolala ndani ya nyumba, mama uliohoya hata ujitikise, natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Vifungo vinakatika, minyororo inakatika, kuta zinaanguka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, enda kugusa mmoja baada ya mwingine. Basi umupe amani, anahitaji amani, anahitaji amani kazini. Aliyokuwa nasema naiacha kazi, Bwana ukamwezeshe aweze kujua kama wewe ndio unamtetea. Mupe amani hapo nyumbani, ndani ya ndoa yake, mume, baba huyo, mama huyo anaolia, anahitaji amani ndani ya watoto wake, anahitaji amani ndani ya wajirani wake, anahitaji Bwana mwachilie amani. Wewe unaitwa Shalome, muwezeshe. Anahitaji uchumi, anahitaji utoke katika hali ya madeni, musaidie Jehova Jire. Usimpite binti huyo, anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa kijana huyo, muwezeshe Bwana Yesu. Gusa wajazito, gusa wajazito, gusa wajazito, gusa watasa, gusa, gusa Bwana Yesu, gusa katerabasaka, gusa risaka, gusa ramasaka, gusa, gusa kiumbe kio ndani yake, gusa, gusa ukamwezeshe tena. Anaelekea kujifungua, aliyo mjazito anahitaji ujazito, aliyotasa ukafungue vizazi katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Tawala mikutano, tawala watumishi wa Mungu, tawala viongozi wa mataifa. Bwana ukaende kuwakabidhi hekima ya kuongoza mataifa, kusimamia binadamu kwa hekima. Tawala watumishi wa Mungu wanaenda kuitangaza habari njema, na hasa katika nchi ambao wanaenda nchi ngumu, uende kuwasimamia na kuwaongoza, wasimamie ukweli bila kuwahofu, waende kuitangaza jina lako Bwana Yesu bila kuogopa. Bariki mtumishi wako, bariki mtumishi wako Papa Franciscos, bariki wote wanaosimamia Bwana na kuitangaza habari njema na kuungana Bwana kwa ajili ya kutunza na kulinda kondo zako Jehova Jire. Asante Mungu, maana wewe ni mtakatifu. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Barikiwe unapotoka, unapoingia. Barikiwe na usawa wa tumbo lako. Barikiwe mahali popote na mashamba yako na mifugo yako yote na kazi zako zote. Mungu akulinde, akuepushe na mauti mwovu aliyoandaa. Nafunika chombo nachokitumia, ikiwa ni gari, ni bisi, ikiwa ni baskeli, ni miguu, nafunika barabarani kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni ndege, kwa damu ya Yesu. Nafunika treni, nafunika bote kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti yenye nguvu na mamlaka. Asante Bwana Yesu. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tuende ukumbuka kwamba mimi na wewe ni wasafiri. Twende ukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Sijui kama ulishaanza kukumbuka, kutafakari juu ya mwisho wako. Mimi nishaanza ili niuogope dhambi. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Amina.